Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dada kipenzi wa msanii Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Esma Platnumz, siku ya leo ameamua kuruka live kupitia ukurasa wake wa Snapchat kuamua kuzungumzia kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa yake kati yake pamoja na aliyekuwa mume wake, tunaweza kusema Jembe. Sasa ukiangalia haya mahusiano hayajadumu kwa muda mrefu. Ukiangalia hii ndoa imefungwa ndani ya mwaka huu huu, lakini ndani ya mwaka huu tayari wamekwisha achana, kila mmoja amepita na hamsini zake. Sasa mashabiki wanatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, ni kwa nini Esma Platnumz hadumu katika ndoa, kwani ana shida gani mpaka kupelekea hatua anaolewa alafu baadaye anaachika. Esma Platnumz ameamua kuruka live kupitia ukurasa wake wa Snapchat na kuamua kuzungumza wazi ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia kuweka wazi sababu gani ambayo imepelekea yeye pamoja na aliyekuwa mume wake Jembe kuachana au ndoa yao kuvunjika, kwa sababu namna ambavyo inasemekana ni kwamba ex wa Esma Platnumz ambaye ni Petit Mani basi amehusika kwa kiasi kikubwa sana kuivunja hii ndoa ya Esma Platnumz. Unaambiwa alikuwa anamtafuta Esma mara nyingi sana usiku na Esma anamjibu, baadaye mume wake eti kamfumania, kaona meseji, akaamua kuachana naye. Bado hatujathibitisha wazi kwamba hizi ndiyo sababu ya kwamba Esma ameachana na Jembe, kwa sababu inavyosemekana Jembe amempatia talaka tatu Esma Platnumz, na Esma ameamua kumove on na ameamua kupotezea moja kwa moja. Lakini pia tuliweza kushuhudia Diamond Platnumz alikasirika na kuona kwamba dada yake anaendelea kuchezewa na watu ambao hawajielewi, hawajitambui, watu wanakuja tu kufuata umaarufu kwa dada yake, na kwa sasa hivi amepiga onyo kali na kudai kwamba hatamani kabisa dada yake aweze kuchezewa tena, na kwa sasa hivi mwanaume yeyote ambaye atakuja kumuoa dada yake anatakiwa kuhakikisha ataishi na dada yake siku zote, na in case imetokea anataka kuongeza mwanamke wa pili, bora aongeze wa pili, wa tatu, wa nne, lakini dada yake asiachwe. Yani Diamond hataki kabisa tena dada yake Esma Platnumz aachwe. Sasa Esma namna ambavyo ameruka live kupitia ukurasa wake wa Snapchat, ameamua kuzungumza, ameamua kuliweka wazi kwa sababu amedai hakuna cha kuficha, hakuna siri yoyote ambayo inaendelea. Yeye ni binadamu na huyo Jembe ni binadamu, wameshindwana na kila mmoja amepita na hamsini zake. Sasa namna ambavyo Esma ameruka live, na kama ambavyo tunafahamu ukiruka live basi kuna mashabiki pale wanaweza kutoa komenti zao, wengine wanamuuliza maswali. Kuna huyu shabiki alimuuliza swali Esma kwamba kwa nini wewe katika ndoa haudumu? Ukiangalia umefunga ndoa mwaka huu huu lakini tayari umeshaachwa. Ni kitu gani ambacho kimesababisha ukaachana na mwanaume wako ambaye ni Jembe? Esma Platnumz alianza kububujikwa na machozi, machozi yamemshuka dada yule, anajiuliza kwamba huyu shabiki kanionaje au kitu gani? Baadaye akamjibu akamwambia ndoa ni majaliwa, lakini baadaye unapoingia katika ndoa unakuja kujiuliza kweli haya ni majaliwa au ni kitu gani ambacho kinanitokea mimi? Sasa Esma ameweza kuzungumza kwa huzuni sana na kudai kwamba hajawahi kuumia kama ambavyo alivyoumia alivyoachana na Jembe. Anakuambia ni mwanaume ambaye walipanga naye mambo mengi sana, ni mwanaume ambaye waliweza kutengeneza jambo ambalo baadaye lingekuja kuwa kubwa sana, lakini zile ndoto ambazo Esma aliweza kuzitengeneza na Jembe zimeishia njiani. Esma anakuambia kitu ambacho kinamuumiza ndiyo hicho, kwamba Jembe amempotezea muda wake na baadaye akaja akafahamu Jembe alifuata tu maarufu katika maisha yake, na kwa sasa hivi Esma anakuambia atakuwa makini sana katika swala zima la mahusiano. Lakini pia aliweza kuulizwa swali lingine na shabiki akamwambia, ni kweli ulipasha kiporo kwa ex wako Petit? Basi Esma Platnumz alicheka sana na kumwambia kwamba yeye ni mtu ambaye hawezi kupasha viporo, yani anakuambia akikuacha anakuacha moja kwa moja. Yeye ni mwanamke ambaye anajiheshimu sana, na hizo story ambazo zinazuka huko kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba yeye alipasha kiporo na Petit alafu baadaye mume wake akafahamu, hizo ni story tu za mitandaoni. Yeye kama Esma Platnumz anajitambua na anajua heshima yake ndani ya ndoa, hawezi kumsaliti mwanaume wake. Lakini aligoma moja kwa moja kuzungumza sababu gani ambayo imepelekea yeye pamoja na Jembe kuachana, au ni sababu ipi ambayo imepelekea penzi lao likavunjika rasmi. Yeye kama Esma hakutaka kuzungumzia sana. Baadaye baada ya kububujika na machozi na kuzungumzia kuhusiana na mapenzi, aliamua kufuta machozi yake na kuanza Kuzungumza na mashabiki zake na kuwaambia, naombeni mniungishe vijora, naombeni mniungishe mitandio, sina muda tena wa kukaa live na kuanza kuzungumzia kuhusiana na mapenzi kwa sasa hivi, natafuta pesa. Unaweza kuona ni kwa namna gani Esma Platnumz moyo wake umeumia, lakini bado anaendelea kupambana. Ni mama bora, mama ambaye anajua ni kitu gani ambacho anakifanya, licha ya kwamba ameumizwa katika mahusiano, lakini bado anaendelea kufocus na maisha yake na kupambana, na anajua ni nini ambacho anakitafuta. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.